Yes, sawa, hii hapa ni Good Time na Good Vibe pia kutokea Marjo Media, Samari Tese MBA. Habari njema ni juu ya kile ambacho amekifanya babu. Huyu ni babake na Paula ambaye mwanzo tunakumbuka mzee P-Funk Majani alitoa usia ambao baada ya kuonekana kama familia kati ya Paula pamoja na Marioo wamevunja kile ambacho babu alikiomba kifanywe, na wengi tunakumbuka pia kama moja kati ya ombi la babu ilikuwa ni kutomuona mjukuu wake anakuwa mjukuu kwenye mitandao. Yaani mzee P-Funk alitoa baraka zake siku ya baby shower ya mtoto wa Paula pamoja na Pifa na Marioo kumradhi. Lakini mzee alitoa ya kwake pia ambayo alisema pia kama yatatekelezwa itakuwa ni jambo jema kwenye maisha yake, na kama babu basi atakuwa anajisikia raha sana. Lakini kwa bahati iliyo mbaya pia ni kama familia pia ilishindwa kukubaliana na kutekeleza kile ambacho babu mtu alikiomba. Namzungumzia P-Funk Majani. Ikumbukwe tu mzee wetu alitoa usia wa kwake, si tunaita usia hivyo kwa sababu tuheshimu kile ambacho babu amekizungumza, na ukizingatia pia anakumbuka madhara ya hayo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea pia kwenye mitandao ya kijamii, na ameshuhudia pia mwanaye zile ups and down ambazo amezipitia kupitia hizo hizo mitandao za kijamii. Licha ya mzee wetu P-Funk Majani kuwa na umaarufu mkubwa alionao, lakini ni moja kati ya wazee ambao hawaamini sana maisha ya kiki. Yaani ni mzee ambaye hata ukifuatilia lifestyle yake bado yuko na ordinary mission, watu wanaita hivyo. Yaani ni mzee ambaye hana changes za kizazi kipya. Unajua kizazi cha leo ukiwa na jina halafu unatakiwa uwe pia mtu wa drama mingi kwenye mitandao, lakini mzee wetu bana amekuwa tofauti sana, sio mtu wa hizo mbanga. Kwa hivyo mara mwisho alipohudhuria kunako baby shower ya mjukuu wake Amara, siku hizi anaitwa Princess Amara. So mzee alisema hahitaji kumuona mjukuu wake huyu akiwa anawekwa kwenye mitandao, na wengi tulitegemea pia kwamba huenda mpaka sasa hivi kijukuu chetu hakitakuwa na akaunti hata ya Instagram, lakini kwa sababu nadhani mama ni mtu wa mitandao sana. Nafikiri ukimtazama Paula ni mtu ambaye anapenda sana heka heka za kimitandao kuliko hata Badi. Yaani Paula anapenda sana mitandao kuliko hata Marioo ambaye anafanya muziki. Paula amekuwa mtu wa mitandao sana, na hata umaarufu pia ameupata kwa sababu ya kuwa karibu sana na mitandao ya kijamii, si ndio? Imekuwa hivyo, ameupata umaarufu sana kwa sababu ya kushinda kwenye mitandao ya kijamii, na amekuwa mtu wa hizo mbanga, yani sio mtu wa low key life, si ndio? Kwa hivyo yeye kumwomba mwanae amfanye asiwe mtoto wa kwenye mitandao ni kama adhabu fulani hivi ambayo ni ngumu kidogo kwa upande wa Paula mwenyewe, mamake humuita Paula. Sasa tumejuzwa wengi pia kwamba sasa hivi Princess Amara ndio jina la akaunti mpya ambayo anaitumia kupitia Instagram, na hilo ndio jina ambalo unaweza ukaliface, yani kama una shida ya kuliona jina lake ukicheck kwenye Instagram anatumia hiyo Princess Amara, si ndio? Ukicheki hapo. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba mzee wetu baba yake P-Funk amemfollow kupitia kwenye hiyo Instagram account ya kwake. Yani babu bana ameona kuna doubt, da mwanangu si anapenda hizi mbanga, hebu acha nimfurahishe niishi naye tu, kwa sababu hakuna haja ya kuendelea kuzikazia hizi mambo. Na limekuwa jambo la furaha sana kwa watu wengi ambao walikuwa karibu pia na hizi akaunti za Paula pia, kwa sababu ukipita pia kwenye akaunti ya Paula pale utaona namna ambavyo amefurahi pia kumuona babu amemfollow mwanae. Sasa hivi pia wewe unaweza kumfollow Princess Amara kupitia kwenye akaunti yake Instagram pale. Ndio jina ambalo analitumia sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. As I told you, tuko na watoto wa superstar ambao wako na namba kubwa pia ya kwenye mitandao ya kufuatiliwa na watu. Nadhani Amara pia huenda kama mmojawapo, na kwa sababu Paula yuko pale, ukizingatia zile photoshoot na nini, naamini vitu zitakuwa hatari sana. Yaani naamini atapata namba kubwa sana. Kwa sasa hivi East Africa hapa, nadhani mtoto ambaye aliongoza kupata namba kubwa ya followers wa celebrity ni Princess Tiffah. Huyu ni Mtoto wa Diamond Platnumz, yeye amepata namba kubwa sana pia kwenye mitandao yake ya kijamii ya watu ambao wanamfuatilia. Namba mingi mingi kweli kweli. Tiffah anaongoza bwana, yuko na milioni 3 sasa hivi ya followers. Namba kubwa sana hizi. Kwa hivyo ni vitu vya baraka hivi tunasema hivyo. So wewe pia ukiwa na kwako unawaza tu sasa, mimi nina jina, kwa nini mwanangu asiwe na account ya Instagram? Lakini kubwa zaidi pia faida ya kuwa na account ya mtoto wako kama superstar, anapopata namba nyingi za watu wanaomfuatilia inamrahisishia kumlea, cause sometimes tunaona watoto hawa wanapata hata ubalozi wa maduka. Kwa hivyo unakuta kitoto bana kinajisomesha shule chenyewe, uhangaiki hata na ada. Hii tumeiona pia kwa Jaden mtoto wake na Vincent Ray, lakini pia tumeiona kwa Zari the Boss Lady, kina Tiffah walipata matangazo ya kutosha tu, kina Nilan of course walikuwa mabalozi wa mabenki kadhaa hapa Bongo. Raha kweli kweli. Kwa hivyo unawaza hapa sasa, babu hutaki mtoto wangu awe kwenye mitandao, lakini mimi pia niko na alrozi zangu ambazo nataka kumlea huyu mtoto. Ndio hivyo tena, huenda mimi nataka kitoto changu bana kijisomeshe chenyewe, lakini babu mbona unanikazia hivi? Kwa hivyo inakuwaga majanga fulani hivi bandugu. Sema fresh kiroho safi. Mimi nafurahi pia kuona unaitazama Marjo, ila nikujuze tu unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo chini, hiyo imeandikwa comment, nitumie kile kitu ambacho utakuwa nacho, halafu itakuwa ni safi tu, si ndio? Itakuwa ni kiroho safi sana tu. Andika tu kile ambacho utakuwa nacho ndugu yangu. Na pia unaitazama pia Marjo kutokea pande za wapi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Ila mida hapa hii mie naruhusiwa ku sign out, but I will be back soon. Pia niko na habari mobu, tuendelee pia kuzungumza moja. In case unataka kunitumia chochote, I told you, unaweza kunitumia ujumbe pia kupitia sehemu ya maoni iliyoandikwa comment hapo chini, zitanifikia moja kwa moja sasa hivi hapa, na mimi nitakuwa nazifanyia kazi mwe. So karibu na uendelee pia kutazama na kuenjoy. Asante and see you next time.